Karibu kwetu brother.
Mnakaa msituni. Nini hiyo?
Ah, nahisi kuna mgeni kapewa anachostahili. Hiyo ni dawa ya viburi. Sema asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Sasa huyu amekojolea majani tu, mimi nimemuita mheshimiwa chapati ya ukwaju, sijui nitafanywaje.
Boniface, umefika saa ngapi? Kitambo tu brother, ngoja nije. Oya, nakuja. Geti lile pale, nafasi unayo ya kukimbia. Huu muda ngoja nikakutambulisha kwa kakaangu mkubwa, alafu nakuita.
Sawa, kwa hiyo nikimbie?
Uliza miguu yako.
Kwani miguu inaongea?
Unamuuliza nani? Nimekwambia subiri hapa nikakutambulishe. Akikuhitaji kukuona na kuita. Sasa ukitaka kimbia. Kile ulichokisikia ndo anapewaga wanaokimbia bila kuaga.
Sawa, nakusubiri mkurugenzi mwanajeshi kanali.
Ukijua unataka kukimbia, simu sijakunyang'anya. Aga watu wako wa muhimu alafu we kimbia.
Usijali baba, nipo gado kama jiwe la kusugulia machacha la nje ya choo. Sitoki leo wala kesho, nabadili tu miguu ya wapangaji, mwenye vidole kama chapati za kumimina za bila mayai, mwenye pedeli za baisikeli, wala siondoki.
Punguza taarabu, wewe mtoto wa kiume.
Yombo imeze hiyo.
Vipi tena, nani yule? Yule mwamba kanitukana mimi na mke wangu kwenye hoteli yangu. Sasa nimemleta hapa kumfundisha jinsi ya kuongea na wake za watu, maana yeye na mke wangu walikuwa ni wapenzi. Ah, kwa ni ex wa mkeo. Sasa mbona umeta msafi? Haujamchakaza hata kidogo, hata damu hana. Yule bwana uvumilivu hana. Niye mleta hapa sababu ni moja tu. Tumjaze hasira ili tupate nafasi ya kumpiga. Uvumilivu yule bwana hana. Imeisha hiyo. Oya we boya njoo. Wewe boya sina kuita.
Nani shemeji? Naitwa Yombo.
Ukweli kiburi. Aya Yombo njoo.
Wameongea nini? Mbona hawanipigi? Wana ajenda gani na viungo vyangu?
Huu niachie, nitajua cha kumfanya. Attention. Mbona sijapata ripoti yote mpaka sasa hivi? Na tuna wiki moja tu. Na wewe ni nani?
Nikuulize wewe uliyefika sasa hivi ni nani?
Ah, mkuu, huyu ni mteguaji wa mabomu yule ambaye alipotea wakati wa vita na alipoteza kumbukumbu. So hapa ndio maana unamuona kazeeka. Aha. Vizuri, ningemlamba shaba kama ni yeye basi itakuwa ni vizuri pia tuongozana naye kwenye vita ya kupambana na Al-Qaeda. Inasemekana wapo 500 na sisi tupo 11 na ametega mabomu kambi nzima, kwa hiyo atatusaidia huyo.
Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye. Nyepesi mabomu yataniua baba.
Na wahitaji ofisini sasa hivi. Sawa mkuu, hongera bwana, naona umefika tu umepata kazi jeshini.
Semeni ukweli, mashida gani na roho yangu?
Sasa mkuu akijua kama sio yeye. Na sisi hapa tunasema katudanganya na vyeti alikuwa navyo na kaviiba tena tuvioni vyeti vyake. Kwa hiyo kama sio kuchapa risasi, pona yake ni kwenda kulipuka tu kwenye mabomu huko, la sivyo.
Unasemaje wewe askari yani? Yaani nikakurupukia mabomu, sijazalisha, nikaacha watoto kwenye uwanja wa Al-Qaeda, tena naacha wakiwa wameungua, mayai yangu naenda kuwa chakula cha ndege wa jangwani.
Huwezi kuwa kubwata wewe, mbona umegaili? Kwani wewe upendi nchi yako? Tutaenda vitani au ufie kambini?
Kwani lazima?
Ah, tunabishana sio? Kwanza vipi, hauna njaa?
Niliulizwa swali la hivyo polisi, nakumbuka kichwa nikuta. Haku baba, mimi natoboa hata siku tatu, nikisikia njaa nitaenda kulia nyumbani. Basi niende, nitarudi siku ya vita.
Nini hicho? Mbona I say tumevamiwa.
Mama, mama, mama ye. Jamani, hata kushika bunduki sijui, najua kushika ufagio.
Shogangu, mimi nilifanya kazi ya ukopa na kutupa laini, maana wanapiga simu kama mimi na usingizi wao bila kuniona hawalali. Paulina rafiki yangu, we ni katili, minge kutoa roho. Katarina, ubahiri wako peleke kwa usinivuruge na wewe. Ni sawa, ila na wewe ndio uwache utaperi, watakuloga. Nani tena? Karibu. Muone mapigo yake mbona anavyoenda mbio, watakuja kuue. Wene kausha.
Habari gani?
Ni salama. Makubwa leo ex amekumbuka matapishi.
Ni hao.
Karibu.
Asante. Ndugu Paulina Lameki Madirisha, unatuhumiwa kukopa 200,000 kwenye application ya mikopo hewani na ukazima simu. Hivyo unahitajika kunipa hela yangu niondoke.
Yesu na Maria.
Neno lilolitaja talijalala. Wewe hebu tulia hapo, huna mudu. Ehe, kwa hiyo
Mlio wa kuku, lipa niondoke kwa hiari yako. Ukishindwa natoa by force. Leo nipo kishari. Bora angekopa mwingine siye mjua, lakini sio jambazi mchemsho. Kuto nafakamia mipombe, ngono, uchawi. Tena ulivyokuwa mkavu kwenye kudanga, sijai kukuona hata siku moja ukaba na kupalia. Ukaomba maji ukapumzika, na utakuja kufia kitandani, jicho limeangalia komwe. Unakufa msambamba, umesambaa, na utafika motoni, watakuchoma na majani mabichi. Nipe hela ya kampuni.
Nikupe la kampuni umeniwekesha. Kujifanya unanijua sana, kuja mpaka kwangu. Mapenzi yetu yaliyopita na mikopo yameingilianaje? Na sijui hata umepataje kazi jamani, bwana ungezaliwa mbwa maana unazurura sana. Ndio maana tumeachana, umenikaisa na mimi mama yako.
Mama yangu angekuwa wewe, ningekuwa nikajitambua, ningekulia mbali. Nile ningekuua mara mbili, ningekuua na kukunyonga ukafa mkufo. Mama gani kwanza, ningeshangaa umeua ndugu zangu wangapi, na wewe ulivyokuwa na roho ngumu, unatoa mimba popote, hata klabu. Haya, ungenizaa si bahati hiyo. Ningeletwa kuja kukumaliza ili usiendelee kumaliza viumbe wengine. Hivi Paulina, kwanza wajua maana ya Paulina kwenye nchi zingine? Maana yake sasa, China, Paulina ni mavi ya nguruwe. Jamaika ni bangi ya mavi ya mlevi yaliyokauka zaidi ya siku 3. Japani, Paulina ni kisu cha kuulia wasaliti. Tanzania sasa ndo wewe kifaa cha kuulia vijana wenye tui lilozidi hisia. Kaone kalivyonyooka kwa kupakatwa na wanaume zaidi ya wanne kwenye tendo. Si makaburini, si mijumbani, una collaborate tu hata kama wenzako hawapo online. Na tangu ukope kampuni imeyumba, sikuambia tena aliokopa, na usije ukajaribu kunipazia sauti nilikuwa nakudai. Uko wenu mzima wazuri maumbo kama umepulizwa. Wewe sasa mwenye shepu leo ukaba koo, shepu kama udi umewashwa ukaisha. Na mama yako akukwambia vizuri alikutoa wapi?
Paulina, mi naomba niondoke nilikuwepo.
We naye shahidi, tuliza mshono hapo. Alafu mbona unaongea hivyo, una shepu kweli? We sema ukweli, unayo huna?
Ninako.
Haya, kwa nini kumshauri mwenzako alipe deni?
Yesu, mimi nilimwambia kabisa Paulina ukopa sio vizuri. Paulina lipa, lakini hakunisikia. Aliniambia.
Ila hauelewagi. Ubishi ushachagua hiyo moja ya maisha yako. Ona bishaga mpaka kuokoka. Mara wiki hii uenda kanisani, wiki ijayo unasikia mpiga kinanda kapotea kwenye mazingira kutatanisha. Mara wiki ijayo kwaya kanisani napiga haina drums, kumbe ushashanduka na mpiga ngoma unagawia tu kila wiki. We mtandao wako hauna kikomo, ni unlimited. Utalipa hela yangu au niendelee kutafuta change au na hela kamili?
Na hela kamili. Paulina shoga yangu mpe hela yake aondoke, mimi niondoke.
Unapenda kuondoka eh? Utakuja kufa mapema, shauri yako kione tumbo. Kimeshashiba ndizi mshale, baadaye kimshauri mwenzake aache udangaji, ndo kwanza kinachekelea.
Lakini mimi nilimwambia.
Unampazia nani sauti na wewe? Nipeni hela yangu sasa, naingia upya, tufanye kama hatujaonana. Hodi.
Karibu nakuja kuletea huko huko.
Ushajua unaongea na nani?
Ndiyo, mtu wa mikopo hewani nakuja.
Haya, leta hela niondoke. Kwa nilichokupa ukopi tena.
Tunaleta.
Nyie mtavunja vitu, mimi siongei tena.
Analeta. Paulina kimbia.
Kwani mnaleta au mnakimbizana?
Shikamoo mwalimu.
Hebu keleleni. Majambazi 2030 masalimia nini? Mmefeli karibia robo tatu ya darasa. Hebu kaeni chini.
Mwalimu samahani, mimi ni mzazi wa Kitufe, nakuomba nje mara moja.
Ehe.
Mwalimu, hivi kuna faida ya mwanafunzi kusoma darasa sita kaudia mara 4?
Wewe ulitakaje? Urudie wewe badili yake. Akili ya mwanao naijua imeoza. Tena bora wengine hata wanapata sifuri. Yeye hata hiyo sifuri hapati. Yupo nyuma ya sifuri. Halafu sasa hivi unakuja hapa kuniuliza faida ya nyumbu wako kusoma. Mimi mzazi mwenzio, darasa lishanivuruga, wamefeli. Wewe unakuja hapa kunivuruga. Mwanao alikuwepo kwenye chumba cha mtihani na alikusanya, ila mtihani wake haupo. Kakosea mpaka jina. Huyo mtoto au mzinga wa nyuki. Kaulize bodi ya shule huko, mkungu wako wa ndizi unaupikia mtoli au unauuza?
Kama wewe ndo mwalimu, hawa wanafunzi watafaulu kweli?
Kwa kuwa nawafanyia mtihani mimi, we mzazi umepagawa eti? Unajua shida nayopitia kufundisha wanafunzi wengine mazemwelu, wengine wajielewa. Unajua kazi ya kuwalinganisha akili. Ilivyo kazi, unajua ilivyokuwa kazi. Haya, huyo mwanao utamlinganisha akili saa ngapi? Kila saa naomba ruhusa ya kwenda chooni. Ataanza kujaza mafi tu mavitu yasiyoeleweka.
Yombo, unaongeaje hivyo na mzazi?
Na imekuwaje somo lako wa kwanza kapata 90, wa pili kapata 30, wa tatu kapata 5? Haya, huyo wa mwisho ana ngapi?
Kuna wengine hata sifuri hawana. Ndo tulikuwa tunajadili hilo hilo swala na mzazi mwenzangu.
Nani mzazi mwenzako? Umetoa maneno makali sasa hivi unaona mimi kama mzazi.
Sasa ndo na mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Nashangaa mshangao.
Hivi, hebu nikupime akili. Huenda tangu upate ajali akili ipungua kidogo. Sufuria ukilifunika likiwa na kitu ndani, hata kama hujakiosha linatoa mvuke. Haya, kwa nini mboga inaungua?
Kwa sababu mvuke umeungua, hakuna kizalisha maji.
8 mara 4, 7 mara 7.
32. 7 7.
Nini wewe?
Wembe mkasi, utajua ulichokisikia ndo hicho hicho. Unakuja kuniuliza maswali, wanafunzi wamenichanganya. Wewe unakuja naye kunikoroga. Haya, wewe 2 jumlisha 5 nisema nini? Haijulikani toto la mtu limetumia njia gani, sijui ya nyuma ya choo, sijui ya njia ya makaburini. Alafu unakuja na yeye kuniambia tunafundisha wanafunzi. Wewe unaokandika mimba na kutoa. Unatengeneza nini mbele? Kuwapa tu watoto wa watu digiria ukahaba mapema, kutembea na wanao. Hebu mniache. Li shule lenyewe lina sekondari na primary. Wakuchanganya sekondari, wakusage wa primary, akili itakuwa sawa. Hebu mniache bana. Kama vipi mnihamishe na vyeti vyangu, nitapata kazi sehemu nyingine.
Basi kaendelee kufundisha.
Ni kweli hata mimi nitaenda kuongea na mwalimu mkuu tu.
Na msiniingilie kwenye masomo yangu. Na nyewe wanafunzi, nani aliyejibu msumari ni chakula? Huu mtihani wa nani? Nitatoa mtoto wa mtu meno. Njoo mbele we kunguru mdogo.
Wewe unatakiwa utoe mchango mkubwa kama kaka wa familia.
Kwa kuwa mke wake itampa mimba mimi. Kwa hiyo mmeniita hapa tufanye kikao au tuongelee mchango wangu?
Kaka, hata kama wewe ndio mkubwa wa familia, ndio mchango usitoe na upo kwenye kamati.
Kwenye kamati na kamatia nini? Maisha yangu ameshanikamata, sihemi sipumui, nipo nipo tu kama ushuzi wa mlinzi. Yaani swala la mchango nitatoa 20,000, ila hiyo laki ya kamati kamatieni wenyewe. Sina laki ya kuchangia vyakula mimi.
Unaongea maneno gani mbele ya mdogo wake na mwanamke? Akifikisha taarifa upande wa pili, si utaona si wagaigai. Hivi kwa hali hii dadangu atakaa na amani kweli?
Kwani tunamuoa familia nzima? We naye mdogo wake mwali kishanta kweli rafiki yangu. Kikao cha upande wa mume wewe kinakuhusu nini? Hawajakwambia familia nzima tuna mashetani, kila mmoja na shetani lake. Langu la kusuuza sio jielewa. Sasa jichanganye.
Kaka, nakushangaa harusi yangu unanionyesha nini mbele ya watu? Yaani ukiona bia unakunywa zaidi ya hela uliyochangia. Tumekuchoka bwana, hata usini pia usije.
Siji nije wapi kwanza kwenye harusi ya ndugu Ubwabwa? Ugali hauwezi na shetani lako la ngono na ulingo. Kila mwaka tunakuchangia tu, kazi yako ni kuoa na kupiga na kuwacha. Pumbavu. Yaani unararua nguo za ndani za watoto wa watu, unawapaka masinduli ya ukahaba afu unawaacha. Na ninakwambia huyu uliyempata ajua mwakani atakuwa kwao, na hapa mtakuwa tena kama wanakamata umalaya kwa mali nyingine tena kuchangia tena. Kila mwaka nitoe laki na nalima noti mimi na kisima cha shilingi ndani. Sasa nikome kunidaidai mimi. Kaoweni kama mmeenda kwa kaoweni, osha karabumba mlipata ajua wiki ijayo itakuwa kwao ishaachwa.
Liachwe limbwa au tena mkome dadangu. Yaani nipo hapa bado wamuita dadangu limbwa lile. Shika adabu yako we mzee, chumvi zako hizo zila za uzee katafuta sehemu ya kuzimwagia, sio kwa familia yetu. Don't you ever ever say stupid thing to my sister.
Hivi na wewe unaona kabisa mamba azuru ndugu zake. Wewe ndo kwanza wasubiri kuhesabu meno yake. Kwa dadako gani kwanza? Picha imetuma kwenye group la familia, nimeingia ghafla nikajua stika ya giza, kumbe mkwe mlikuwa mnamosha mafuta ya bunduki. Eti Black Beauty ni natural kwa unatural gani na beauty gani na ile miguu kama pikipiki imepata ajali afu shock hapo zikapinda. Kichwa ndo hicho kikubwa, macho madogo, ni dadao madafu. Shape ndo taba Maulana kama mabega ya kuku imepigwa jegi shape. Ndio ulitoa mchango mimi kaona mavitu ya ajabu. Matumbili wenzake hapa huko Mikumi na Serengeti, yeye angania ndoa. Si akaning'inie nao huko.
Kaka, huyo ni shemeji yangu.
Kwa hiyo nizimie, nife au nilie, shemeji yako ndo akulupukia watu wasiojua. Acha apate vyake au nihamie kwako, umependa usia niliompa. Umechoka michango eti? Au niende ukweli nikakinukishe. Hicho kishompompo kimeniita mimi mzee na kunywa uji wa grisi. Eti chumvi zangu nitafute sehemu pa kuzimwagia, naenda kuzimwagia ukweni sasa.
Baba, kaka, shemeji, nisameheni mimi jamani, msiende nyumbani, nisameheni mimi.
Pumbavu. Na ukiolewa hii miaka ya karibu labda akuoe kipofu, unaonekana kabisa ni kakahaba kaliko kubu. Na wewe utachukua hela yangu 20,000 au niondoke nayo?
Nani kaka? Hapana, utakuja tu ukumbini usilipe.
Ili mniseme kwenye grupu, kaka amekunywa bia, hajachangia, kanywa bia 10, hajachangia hata 100. Sasa hiyo 20,000 ni ya bia 10. Sasa ndugu ajijua anajua ulevi wangu kwa umakini, aongee sijachangia. Tutasimamisha shughuli kwa muda.
Kesi inaendelea, naomba wakili twende na muda.
Kwa hiyo nimuite Shengwe muendelee.
Umeombwa, acha shobo hapa mahakamani, sio kwako.
Na we ni kwako. Hata aliyeweka jiwe la msingi la mahakama humjui, unajikuta nani sijui kwenda kusoma miaka na miaka kunyanyua nyundo ya mbao.
Hebu kelele.
Sawa, ila nishalifikisha.
Na nakuhakikishia kwa ulivyonitukana nitakuongezea hukumu. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu wa hakimu. Tutaendeleza kesi ya kumpandisha mkimbizi mwingine anayemilikiwa na Lombo la Mumbu. Yaani Yombo Manumbu.
Mimi sio Lombo la Mumbu.
Hayakuhusu ya mawakili.
Jana nihusu jina la kwangu au Yombo ni jina lako?
Mshtakiwa, sasa tutatumia na sheria za mtaani kudhibiti.
Nisitete jina langu. Haya, na nyamaza. Maana naona umenitolea macho kama mbu kapaliwa na damu. Sijui kaninyonga bure, imemtongoza mtoto wa mtu hata jibu hajanipa. Sijui nikafa na mautamu yangu kwa nyie kuweza.
Mbona wanong'ona? Toa sauti.
Yee!
Yombo
Manumbu.
Hizo kelele za nini?
Si umeniambia nitoe sauti.
Yaani kesi ndo kwanza inaanza. Wakili, endelea na kesi afu nisikie mwanaume anaongea.
Umeitwa.
Muhimu nimeongea, ni nyamaze nionekane mwanamke. Haya, endelea na kesi udevu.
Wakili, fanya kama hujasikia, endelea na kesi, ukimsikiza atakupoteza huyo.
Mkimbizi anayefuata ni Mwadzabe, jina lake hatujajua maana kuna kitu hatukielewi. Nitamuita ili uweze kupata ushahidi kidogo. Askari, niletee huyo Mwadzabe kizimbani.
Hicho chuma mkifanikisha kukishusha kizimbani, mniite sokwe.
Hakimu, nitajaribu nitakavyoweza, muhimu upate uhakika. Nitajaribu kwa Kiingereza.
Yaani Makonde unamuongelesha Kichaga. Wazungu wanasema good luck.
Can you tell us your name? Hilo bila shaka itakuwa ndo jina lake ndugu hakimu.
Labda niwasaidie kitu. Huyu anaitwa Ndwaku. Hayo hayahusiani na majina. Kiufupi hamuelewani. Haya, endeleeni kubishani, wasikilize ncheke zangu.
Niliambiwa nijifanye simsikii. Atanitoa kwenye reli. Nitaendelea mheshimiwa. Do you know that man there, Yombo Manumbu?
Ibesiga. Tako.
Mheshimiwa, nitajaribu kidogo lugha yao. Yombo Manumbu.
Mama yangu kaongea vieleweki, kumbe vina maana. Sankai pachamwambia kaolewa na Yombo Manumbu. Ah! Ndaku sa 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 ndaku. Ndaku.
We Yombo, mbona pia kelele hali ya huyo? We Yombo.
Hakimu alisema tufanye kama tusikiani.
Askari, fanyeni kitu.
Niliwaambia ngoja tujifanye kama tusikiani. Mi yangu macho nimewambia wewe mtamtoa na mabomu.
We mpige sehemu itakomfanya alale au mbebeni nje, naona kama anawashinda nguvu.
Maaskari wengi kadi zabe kamoja. Hebu subirini. Mtwaku.
Lawa tumzimishe.
Mtwende. Nya, shwa, sha, sawa. Haya, muachieni, endeleeni na kesi. Muwe na heshima, sisi watu wengine ni watu wa maana bwana.
Yeye unafanya makosa afu asema ni mtu wa maana.
Na wewe endelea kunifokea, kunichongolea mdomo, nihamasishe fujo za mataifa, muone kama huyo mchina ni used au mpya.
Hakimu, tuete mwingine.
Kabaki nani?
Kabaki Mkongo na mmoja huyu hana jina yake gumu kweli, anaongea neno moja tu.
Kumaanisha hata mshipa wake ni mmoja. Sasa mkorofisheni ngumi yake, wajisaidia figo na mishipa yake.
Hebu mpandishe Mkongo.
Hebu we Mkongomani, panda kizimbani hapo. Njoo mbele.
Nipite mbele niende kiule.
Baba njoo kiumbeli atuchekie.
Askari, nimevamiwa jana usiku saa 8 njiani, wamenipiga na kuniibia laptop, simu yangu na fedha 400,000.
Wamekukabia wapi?
Makaburi ya kwa Mzee Ndevu.
Ulikuwa unafanya nini saa 8 usiku makaburini?
Nilikuwa napita hii ni njia kuelekea kwangu.
Nyie ndo mnafanya wenzenu wasilale. Umeenda kupasua nazi na vyungu ukashindwa kupotelea ukaibiwa matunguli. Sasa hivi unakuja hapa unasema umepigwa na kuibiwa. Nyie ndo serikali inawataka na kuweka ndani, utataja wenzako.
Uniweke ndani kwa kosa gani wakati mimi ndo nilifanya ubaya?
Serikali haiamini uchawi, lakini hapa itaamini uchawi. Utasema tunguli umeziacha wapi na utanipa maelekezo ya kutosha. Mkuu wenu ni nani? Haya, mkuu wenu ni nani?
Mkuu gani?
Wa mgagani, wewe jifanye uelewe, nitakupiga kofi. Mkuu wenu ni nani? Na mpaka umevamiwa na kukanyagwa, ukakanyagwa kanyagwa na matunguli yakaibiwa. Ulikuwa unasafiri kwenda wapi? Na ulikuwa unatumia usafiri gani? Mamba, ungo, kenge au fisi? Na ujibu haraka haraka. Defender na ijaza leo mafuta naenda kubeba wachawi.
Jamani, mimi sio mchawi. Nimejiajiri mwenyewe na duka la nguo. Na hapa na huo muda mimi nimetoka kazini, nimetoka kupiga mahesabu, kwa hiyo nimetoka nimechelewa. Nilikuwa na mahesabu yangu dukani. Nafika stendi sioni bodaboda, ikabidi nitembee kwa miguu, nikafika pale wakanikaba.
Hata jambazi akipewa nafasi ya kujitetea mahakamani anasema na watoto aonee huruma. Utaniambia mkuu wenu ni nani?
Baby, unaandika maelezo mwaka mzima, unajua mimi ninawahi chikao Uturuki.
Nimefika humu askari kanibadilikia hata kuniweka ndani eti mimi ndo nakosa, kisa eti aniuliza nilikuwa nafanya nini makaburini.
Isho, askari, unakaa chumba kimoja na makaratasi wajona upo juu, wajua mimi ni nani, huyu binti wamjua ni nani? Kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Mstadirausi Utakashobora Mutabingwa Bashaija Muganzi. Ni bilionea. 2005 nilipeperusha bendera ya Bukoba kwa kuwa Tanzania wani. Sijui nielewa, na majumba, na magari, na nyumba mpaka zingine wanaara wadudu. Just imagine nimejenga nyumba ghorofa 4, wanakaa mbu tu ili Watanzania mahari haipungue. Ni mimi ni mtu wa maana. Sijui nielewa. Jana nilikuwa UK huko nikashindwa kumleta bebi wangu kwake, namletaga na renji mpaka kwake.
Na wewe umekuja tu ghafla kama ushuzi wa kuhala, we nani? Na kuweka ndani na kwa kosa la kutukana kituo cha polisi.
Isho, masichini wa kipolisi kasha panichi. Yaani mimi uniweke ndani. Jana nimetoka ikulu ya UK nimekuwa jina ya rais. Alafu leo uje uniweke ndani. Hichi nacho kituo hichi, hichi nacho kituo. Yaani ofisi yako na sero vinafanana. Sasa una tofauti gani na mahabusu? Nisikilize kwa makini. Huyu mimi nilimwambia asije kushitaki, maana wezi wamejipatia riziki. Akasema oh, laptop yangu ina vitu vya muhimu. Akaja hapa, wewe eneo unamletea mambo ya oh, bwana Mrema amekufa, bwana oh, nani kajikojoza. Askari. Mimi mwaka jana nilisingizwa nimedhulumu mtu milioni 1. Askari wakaja mpaka nyumbani na defender, nikamwambia hapana. Sipani mimi tetanus. Sipani tetanus. Wakanifuata na defender, nikamwambia hapana. Nikaondoka jeti yangu mpaka kituoni. Sasa wewe unakuja kunikamata kirahisi. Nakupa address, njoo kwangu, njoo na vibali vyote, njoo nikamate, halafu nitakurudisha jeti mpaka ofisini kwako.
Mchukue binti shomvi wako muondoke, huyu atanikausha tu mate.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, amsha hiyo shepu kaa kopo la kuogea, akupeleka UK ukashtaki.